Nitamkaribisha ndugu Baros. Tamkaribisha ndugu Baros.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Pamoja na kuimba, tutatoa risala kama vile waimbaji wa Amerika mzima, pamoja na ripoti kwa jumla, na Mungu awabariki.
We will have a quick report from the singers in all the United States. Tunaenda kusoma risala fupi tu ya dakika 5 ili kwamba watu wasikilize. Kundi hili ni kundi ambalo linawakilisha Marekani kwa maana ya diaspora, waimbaji wote walioko Marekani. Kwa tunahitaji waje huku wachukue mshumaa wawashe, maana huu ni msiba wetu kama waimbaji wote walio na nyimbo kwenye YouTube. Tafadhali popote ulipo kwa diaspora, waimbaji wote njooni mbele, chukueni mshumaa. Mishumaa ipo nyingi sana, karibia 60. Kila mtu awashe mshumaa. Waimbaji wote tulio nao kina James ya Nguvu na wengine wote walioko humu ndani waje huku mbele wawashe mshumaa, wote wawashe mshumaa. Hii ndio ibada ya waimbaji. Tunaisoma risala fupi ya huduma ya marehemu Marekani. Kwanza tunashukuru Mungu muumba wa mbingu na nchi, lakini pili tunashukuru wanasanaa wote na diaspora wakiwemo waimbaji Wakristo, Waislamu wote waliojitokeza, lakini pia na waigizaji waliokuwa pamoja na mbeba maono ndugu Fidel Ilundu kwa kuweza kuhamasisha waimbaji. Lakini tatu, tunamshukuru mbeba maono ndugu Fidel kwa kupata maono haya. Lakini nne, tunawashukuru viongozi wa umoja wa diaspora wa wana sanaa wakiwemo Kado M Victor, Barosi Elias, Joel Makechi, Don Sido Dona, Pastor Christopher Rashidi maarufu kama Kristo Rosafi, Abigail Sokolo, Etienne Fuanga, Brother Godfrey wa kuweza kusimama na Fidel na kufanya kazi ya kuangalia na kuongoza wajumbe hawa. Pili, kazi iliyofanywa na kamati hii. Kazi hii ilikuwa na lengo, tutasoma lengo. Lengo la mawazo haya ilikuwa ni kamati ya uongozi wa wanasanaa wa diaspora kwenye msiba wa hayati Saint Stephanie ilikuwa ni kuchangisha hela ili kusaidia familia ya mjane ambayo ni mke wa marehemu aliyehachwa na watoto wawili. Hiyo ndio lengo la kuunda kundi hili. Hivyo lolote litakalokuwa limechanganywa juu ya hili lengo la mbeba maono haliwezi kukubaliwa. Lengo la pili ni kusaidia waimbaji wa nyimbo za Injili mjini ili iundwe wimbo utakao wahaga na marehemu. Lakini pia baada ya kupata taarifa za kufariki kwa marehemu, hiyo kitu ilienda kufanyika na tuliwahamasisha watu wote, vijana wakiwepo Marekani walikuwa wanatoa pesa za michango hiyo, na waliosimama kuhamasisha watu kwenye mitandao ya kijamii alikuwepo Joel Makechi pamoja na Abigail waliosimama kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kuwahamasisha vijana ili waweze kutoa michango kwa kuweza kumsaidia mjane aliyobaki. Hela zilizokusanywa katika hiyo, tunasoma haraka haraka, tunatambukia vingine. Hela zilizokusanywa katika makadirio ya hivi sasa, maana bado zinaingia kwenye account ya mhasibu wetu. Watu waliokuwa kwenye group letu la WhatsApp walikuwa ni watu 864, lakini watu walioweka pesa ni watu 384, ikiwemo dola iliyowekwa na kuchangishwa na watu hawa ni dola 15,858 na senti 87. Kwa hiyo viongozi hawa wamechangisha pesa 15,587. Pesa hizo zipo mkononi mwa kiongozi mbeba maono Fidel Dunia ambaye amekusanya pesa hizo kwenye akaunti yake na kuziweka pesa ambazo zipo cash kwa kusaidia mjane aliyebaki na watoto wawili, kwa kuona kazi murwa iliyofanywa na mumewe, maana yeye ndiye alikuwa kichwa cha kumsukuma mumewe kufanya kazi aliyoifanya Injili. Nasi kama waimbaji wenzie tumesimama ili kwamba tumuhage mwimbaji wetu kisanaha.
Tutamwaga kisanaha, maana waimbaji hao wamefanya mambo mengi. Kama unaona mishumaa inagawiwa ni kwa sababu ya tunaonesha alama ya upendo na kazi aliyoifanya marehemu, ili kwamba sisi tuimbe naye. Lakini pia waimbaji hawa wametengeneza wimbo maalum wa kumuaga hayati Saint Stephanie katika siku hii ya kumuaga leo. Hivyo basi tukaribishe DJ kwa kuweza wakati Mr. Fidel Mbeba Maono akigawa mshumaa, basi tumkaribishe DJ aweze kuimba wimbo. Lakini pia kwa kukabidhi fedha hizi kwa mama mjane, tutakuwa na jicho la mwenyekiti wa Babondo USA, Dr. Mkwala Elocho. Yeye atakuwa ni jicho la jamii au jicho la kabila letu kwa kuweza kukabidhi hizi fedha ambazo zimekusanywa na waimbaji pamoja na wasanii wengine hapa nchini Marekani. Baada ya kusema hayo, nishukuru sana viongozi, niwashukuru wote walionisikia. Kwa majina naitwa Barose Elias kutoka Dallas, Texas. Nami ninawashukuru. DJ.